Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akiambatana na viongozi wengine ameongoza maelfu ya wananchi wa Zanzibar katika kuusalia na kuuaga mwili wa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad katika viwanja vya Mnazi Mmoja visiwani Zanzibar. Mwili wa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad mara baada ya kuwasili katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja, huzuni zilizidi kwa wananchi wengi waliofika hapa na kupata fursa ya kuusalia na kuuaga mwili huo. Baadhi ya wananchi walioshiriki katika sala ya kuuaga mwili huu wanaelezea hisia zao za kuondokewa na kiongozi wao shupavu hapa Zanzibar.
Nilikaa na vikao mbalimbali na Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad, nimeuona umakini wake, nimeuona uzalendo wake na nimeuona msimamo wake, lakini kubwa ninaloweza kusema ni kwamba Maalim ni mstahimilifu. Lilo ambalo lina ukweli hatimaye analikubali na yuko tayari kushirikiana na wananchi.
Tumeguswa sote na msiba huu, tuna huzuni na majonzi na masikitiko mengi, lakini mwisho wa siku tumepokea amri ya Mwenyezi Mungu kwamba sisi sote ni wake Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
Wananchi waendelee kuzienzi na kuzitunza busara. Maalim Seif hayupo, lakini hekima, busara na uzalendo wake bado upo. Wananchi waendelee kutunza amani, waendelee kupendana, waendelee kuwa wamoja, waendelee kusahau tofauti zao za kisiasa na badala yake sasa waiangalie Zanzibar katika suala la maendeleo.
Mkuu wa wilaya ya Mjini Unguja Rashid Simai Msaraka anasema umahiri wa Maalim Seif Sharif Hamad wataendelea kuukumbuka siku hadi siku, hasa pale anaposimamia kitu na ustahimilivu wake.
Maalim Seif ameondoka duniani hali ya kuwa nchi ameibakisha salama na nchi ameibakisha na umoja na mshikamano. Hilo peke yake kwetu sisi ni faraja kubwa. Ni kiongozi ambaye alikuwa ana uvumilivu wa hali ya juu, ana hekima na busara, na ni mtu ambaye ametumia muda wake wote katika mambo, katika siasa.
Huku wengine wakiona ni muhimu kuyafuata yale mema aliyoyafanya Maalim Seif, hasa katika kuleta umoja na amani nchini.
Kwa hili alilofanya Maalim Seif, kwamba amekubali kufanya sulhu na amekubali kuleta umoja wa kitaifa, kwa kweli alhamdulillah, nchi imetulizana. Tungekuwaje leo? Lakini tunashukuru alhamdulillah, sote tumeona msiba wetu, sote tumeona kwamba tumepungukiwa, tumeona tumeondokewa, sote kwa pamoja alhamdulillah. Kwa sababu gani? Msingi aliotandaza wakati wa uhai wake. Inshallah Maalim Seif ameacha hadithi ambayo itasomwa maisha.
Serikali kwamba tunaomba yale aloyaacha Maalim yaendelezwe, tusiwape nafasi wale ambao wasioitakia Zanzibar mema na Wazanzibari mema, tukawapa nafasi ili wakaweza kuufuja huu umoja wetu na mapenzi yetu yakaondoka, kwa kuwa kiongozi ambaye alotuunganisha hayupo.
Huzuni zimetanda katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja hapa Zanzibar, wakati mwili huu ukiondoshwa kuelekea kisiwani Pemba kwa ajili ya kumpumzisha katika makazi yake ya milele. Hakika sisi sote ni wa Mungu na kwake tutarejea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.